Marekani imeionya Ukraine kuendelea kushikilia mji wa Artemovsk uliopo huko Bakhmut, ambapo mapigano yanadaiwa kuwa makali mno kati ya wanajeshi wa Urusi na wale wa Ukraine. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana. Artemovsk, miongoni mwa maeneo yaliyoko Bakhmut kaskazini mwa mji wa Donetsk, imekuwa uwanja wa uhasama kati ya Urusi na Ukraine kwa miezi kadhaa sasa, huku mapigano makali yakiendelea katika maeneo ya magharibi ya kituo hicho muhimu cha usafiri. Washington ilikuwa imeionya Ukraine kwamba haitoweza kushikilia Artemovsk na kwamba vikosi vyake huenda vingezingirwa huko na wanajeshi wa Urusi. Hadi hati ya kijasusi iliyovuja ilidaiwa kupatikana na Washington Post ilionyesha. Artemovsk inajulikana nchini Ukraine kwa jina la kabla la Usovieti ya Bakhmut. Imekuwa katikati ya mapigano huko Donbas kwa miezi kadhaa, huku wanajeshi wa Ukraine wakipata hasara kubwa na kutoa maisha ya raia huko. Kulingana na tathmini mbaya ya Marekani iliyoashiria siri kuu, serikali ya Kiev ilishauriwa kupunguza hasara zake na kuachana na jiji hilo. Maendeleo ya thabiti ya wanajeshi wa Urusi tangu Novemba ilihatarisha uwezo wa Ukraine kushikilia mji huo, na vikosi vya Ukraine pengine vimekuwa hatarini katika kuzingirwa, isipokuwa vilitakiwa vijiondoe ndani ya mwezi ujao. Katika waraka huo unaodaiwa kuvuja ulisema mamlaka ya Kiev haikuzingatia maonyo hayo. Ripoti ya Washington Post ilisema hati nyingine katika kuvuja ya Pentagon inasemekana kuelezea hatua ambazo Ukraine inaweza kuchukua dhidi ya Moscow, kama vile kutumia silaha za hali ya juu, kuendesha kampeni za habari na kutumia teknolojia ya kukabiliana na ndege zisizo za rubani kuweka gharama za baadaye kwa vikosi vya Urusi. Wanamgambo wa Ukraine wamekuwa wakiwatumia raia katika mji huo kama ngao za binadamu, wakiwashikilia watu wasio na hatia na kupeleka vifaa vizito katika maeneo ya makazi. Mapigano makali yanaendelea katika maeneo ya magharibi mwa jiji hilo, huku jeshi la Urusi likizidi kusonga mbele, kulingana na mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR Denis Pushilin katika mazungumzo na Sputnik siku ya Alhamis. Wanajeshi wa Urusi wamekataa au kuchukua chini ya udhibiti wa moto wa barabara zote za lami zinazoelekea Artemovsk, na vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinaendelea kuwatimua wanajeshi wa Ukraine katika sehemu ya magharibi ya Artemovsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Vikosi vya mashambulizi viliendelea na operesheni za kuangamiza maadui katika mwelekeo wa Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliongeza na kusema kwamba wanaendelea kushirikiana na kikosi cha Wagner. Wakati huo huo, vikosi vya wanajeshi wa anga na silaha za kundi la vikosi vya kusini vinaunga mkono vikosi vinavyoendelea vya mashambulizi na kuzuia majaribio ya adui kushambulia kando na akiba ya kuhamisha, wizara iliongeza. Wanajeshi wa Ukraine walifyatua risasi kwa kutumia boti la D-30 katika vituo vya Urusi karibu na Artemovsk mashariki mwa Ukraine mnamo mwezi Machi 21 mwaka 2023. Operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraine bado inaendelea. Mapigano mazito yanaendelea katika maeneo mengi huko Ukraine, lakini hasa ni upande wa magharibi ya Artemovsk. Kaimu mkuu wa DPR alisema kifurushi cha nyaraka za siri za juu za idara ya ulinzi ya Marekani kilidaiwa kuvujishwa mtandaoni katika wiki za hivi karibuni. Kinaonyesha pia kwamba moja kati ya maeneo muhimu ambayo Marekani ilieleza kwamba Ukraine inapaswa kuondoa majeshi yake haraka kutokana na mashambulizi ya Wagner pamoja na usaidizi wa vikosi vya Urusi, walitakiwa kuondoa maeneo hayo, na ni katika miongoni mwa maeneo ambayo Washington iliyachagua na vyombo vya habari vya Marekani vilieleza. Nyaraka hizo zinadaiwa kutoa mwanga juu ya maslahi ya Marekani katika pembe mbalimbali za dunia, ikiwa ni pamoja na tathmini ya Pentagon kuhusu mzozo unaoendelea huko Ukraine, na zilionyesha kuwa Marekani ilikuwa ikiwapeleleza sio tu wapinzani wake bali pia washirika wake. Ukweli wa data iliyofichuliwa bado haujathibitishwa, lakini tangu ufichuzi huo FBI ilimkamata Jack Teixeira, kijana wa miaka 21 wa jeshi la wanajeshi wa kitaifa wa jeshi la wanahewa la Marekani kwa madai ya kuhusika kwake katika kuvujisha nyaraka hizo za siri. Mahakama ya shirikisho huko Boston ilimshtaki Bwana Teixeira, lakini pia waziri wa ulinzi wa Marekani alidai kwamba taarifa hizo zilikuwa ni za kweli.
Wakati wanamkamata Bwana Teixeira. Hata hivyo, katika eneo la Artemovsk mapigano makali yanaendelea na kundi la Wagner linaendelea usiku na mchana, Pushilin alisema, akaongeza kwamba jiji hilo linapaswa kurejeshwa mara moja lilipochukuliwa kabisa na vikosi vya Urusi. Mji wa Artemovsk unaopiganiwa vikali ulioko kaskazini mwa mji wa Donetsk umekuwa kitovu cha uhasama kati ya Urusi na Ukraine kwa muda mrefu. Kwa upande wa eneo la Donbas, jiji hilo ambalo ni kitovu muhimu cha usafiri chenye njia panda nyingi ambacho kilitumika kama kituo muhimu cha kusambaza wanajeshi wa Ukraine walioko katika eneo hilo mwanzoni mwa operesheni ya kijeshi iliyoanzishwa na Urusi nchini Ukraine mwaka mmoja uliopita, ni eneo ambalo kila mmoja kwa maana kati ya Urusi na Ukraine inatamani kuwa katika mikono yake. Katika miezi ya hivi karibuni, eneo hilo limekuwa mahala pa mapigano makali zaidi, wakati Urusi ikiendelea kuhakikisha inalihitaji eneo hilo kwa udi na uvumba. Ingawa kamanda mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine amesema itakuwa bora kuachana na Artemovsk, Rais Volodymyr Zelensky aliamuru mji huo ufanyike na upambaniwe kwa gharama yoyote. Utawala wa Biden umetoa shinikizo kubwa kwa serikali ya Kiev kuondoa vikosi vyake, lakini pia ili kuelekeza idadi kubwa zaidi ya wanajeshi kwenye shambulio lililotangazwa hapo awali maeneo ya kusini. Max Sleboda, mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa na usalama, alisema kulingana na mtaalamu huyo kwamba vikosi vya Urusi hivi sasa vinadhibiti karibu asilimia 90 ya eneo la Bakhmut, ikiwa ni pamoja na Artemovsk, baada ya kuchukua wilaya zote za jiji hilo isipokuwa sehemu ya magharibi ambapo hadi wanajeshi 15,000 wa Ukraine wanapatikana katika eneo hilo. Vikosi vya Ukraine pia vimeelekeza nguvu kubwa katika operesheni iliyotangazwa ya kuvunja mzingiro wa Artemovsk. Sleboda alitaja idadi ya askari 80,000. Alisema ikiwa operesheni hiyo iliyoahirishwa kwa sababu ya hali mbaya ya hewa haitoanza katika wiki chache zijazo, ngome hiyo itashindwa na kukabidhiwa madarakani katika vikosi vya Urusi. Zelensky amesisitiza kushikilia jiji hilo kwa gharama yoyote bila kujali hasara ikiwa ni kubwa au ni kiasi gani kwa faida ya kisiasa. Hata hivyo, mchambuzi huyo amesema kwamba katikati ya jiji yaliyochukuliwa kutoka kwa UAV ya upelelezi kutokana na mtazamo wa jicho la ndege. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa mabaki ya ngome tayari yanakabiliwa na hali ngumu, na katika tukio la kujisalimisha kwa jiji hilo la baada ya askari wa Kirusi kukamata miji ya ngome iliyozingirwa ya Marinka na Avdiivka, majeshi ya Kirusi yatashambulia maeneo ya juu magharibi mwa Artemovsk ambako hakuna ngome kubwa. Hata hivyo, mtaalamu huyo anasema kwamba ana mashaka juu ya mipango ya kupinga iliyojadiliwa sana na Ukraine. Anaita safu ya ulinzi ya Urusi kuwa na ngome nzuri na anaelezea vikosi vya Ukraine kama kulisha kwa kanuni. Haijalishi ni wanajeshi wangapi wa Ukraine watatayarishwa kwa shambulio hilo, matokeo ya ahadi yao hayatafanikiwa, mchambuzi anaamini. Kwa uchambuzi wa kina zaidi, endelea kufuatilia kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu, hususan vita hii ya Urusi na Ukraine na yale yanayojiri katika uwanja wa vita. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi.